Ni moja kati ya kitu ambacho Young Africans mbali na ubora wao waliokuwa nao, lakini bado utakuja kuona kama wanakutana na timu ambayo inapeleka moto haswa, wanafanya makosa mengi sana ambayo ndio maana tumeona katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo pia zimeruhusu goli walau kwenye sita mpaka dakika hii. Kwa nini? Maanake discipline ya kujilinda imekuwa ni ndogo sana, licha kwa kipindi cha nyuma ilikuwa inaonekana ni timu ambayo fomu yake imedrop, lakini baada ya kurejea kwa fomu Young Africans, ambacho kinachoonekana kwa asilimia kubwa ni one mistake ambazo wanazokwenda kuzifanya zinakuwa ni faida kwa opponent yoyote wanayekutana naye. Yaani Yanga kujiamini kupitiliza, naweza nikasema katika hilo, au ni uzembe kupitiliza unasababisha kuweza kuruhusu magoli ambayo tumeyaona katika mechi za hatua ya makundi kwa Young Africans, hasa kwenye kundi lao. Sasa hii game kwa namna ambavyo MC Alger walivyo, ninaamini kabisa sare kwao inawabeba, ushindi kwao unawabeba, lakini kwa Yanga inahitajika kuweza kupata matokeo ya ushindi tu. Unashindaje kama una discipline bora? Maana yake nini? Lazima uwe na matumizi sahihi ya kuweza kutumia nafasi zile ambazo unazokwenda kuzitengeneza. Kwa naamini kabisa kwamba hii ni mechi ambayo Young Africans bila discipline, haya masuala ya kwenda kichwa kichwa na kwenda na calculator haya, niwaambie tu wana Young Africans, kuna mambo ya nje ya uwanja na mambo ya ndani ya uwanja. Kwa hiyo akienda kindezi hii game huenda calculator zikafeli muda wowote. Amini ninachowaambia.
Ambokile, mashabiki wengi wa wananchi Young Africans na Young Africans wenyewe wanaishi kwenye historia ambayo walishawahi kumfanya vibaya hapa nyumbani CR Belouizdad. Vipi historia waende nayo kwenye mchezo huo, kwamba wana takwimu nzuri sana za hizi mechi za mwisho kuziamua, huenda ikawasaidia hii?
Nadhani huu ni mtihani mwingine wa CR Belouizdad umekwisha malizika, na CR Belouizdad naweza nikasema haina ubora sana kama MC Alger katika soka la Algeria.
Kwamba ubora wao unakuwaje katika hizi timu mbili?
Kwa yule ambaye ni mfuatiliaji, ubora wa MC Alger ni timu ambayo ukiitazama haina makosa mengi sana kama CR Belouizdad. Ukiwatazama CR Belouizdad ni timu ambayo ina makosa mengi sana hasa kujilinda. Na ndio maana ni timu ambayo imechapika sana mpaka dakika kwenye kundi lao na Orlando Pirates. Kuna kitu kibovu sana ambacho amekifanya, si ndio? Lakini ukiwatazama MC Alger ni timu ambayo ina uwezo kuscore, ni timu ambayo ina uwezo wa kujilinda kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na CR Belouizdad.
Young Africans wasiingie na ile historia ambayo imepita dhidi ya CR Belouizdad.
Wananchi Young Africans hii mechi wachezaji kwa ujumla wasiichukulie poa. Wakienda kichwa kichwa hii mechi itawapalia.
Young Africans wakienda kichwa kichwa itawapalia kwenye engo gani yani?
Hii mechi itawapalia wakienda kichwa kichwa. Nimezungumza awali, shida ya Young Africans ni namna ambavyo wanapokwenda kushambulia ni sawa na mtu ambaye anafukuza mwizi mlango ukaacha wazi.
Wanajisahau.
Sio kujisahau, ni mistake ambazo wanakutana nazo, wanashindwa kujipanga pindi ambapo opponent amenyang'anya mpira anakwenda kuishambulia Young Africans. Tazama Mazembe, wakati Yanga anakwenda kuishambulia Mazembe, si ndio? Mazembe waliponyang'anya transition attack, si ndio? Alichokwenda kukifanya Boka wote tumekiona. Maana defense line Young Africans ilishindwa kujipanga katika kuweza kulikabili ile shambulizi. Ndio hofu yangu kubwa. Ukiwatazama MC Alger ni wazuri katika kuweza kutumia nafasi hasa mipira iliyokufa. Ndio maana nasema kwamba Young Africans hii mechi lazima wakaipe heshima, na nimeanza kuona discipline kuanzia kwa Ally Kamwe, si ndio? Yaani ni ukimtazama Ally Kamwe kwenye press yake ya mwisho ambayo anasema, unaona ni afisa habari ambaye anaonyesha discipline kwamba oya, sikilizeni, hii ni mechi ngumu, hii ndiyo do or die. Na hakuna kitu kibaya ambacho Tanzania litaingia kwenye aibu, taifa la Tanzania, kama Young Africans ikiondoshwa katika hatua hii.
Young Africans wakiondoshwa AMBOKILE.
Kama Young Africans ikiondoshwa katika hatua hii ya makundi, kiuhalisia katika mashindano makubwa ya kwanza kwa ngazi ya vilabu, ligi ya mabingwa barani Afrika, hii itakuwa ni aibu kubwa sana kwa timu kama Young Africans. Lakini Watanzania wote tutakosa cha kukitazama barani Afrika kama tutakosa mwakilishi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Simba sasa huko.
Unaenda kuangalia nini?
Kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba.
Sikiliza, haya ni mashindano ya vilabu bingwa.
Simba kule.
Simba yale mapambano ya utangulizi.
Simba.
Huji kuona Mendy anacheza pambano saa 12, saa 6 usiku. Nisikilize Singano, acha ubishi. Ulishaiona wapi main card? Main card kweli? Yaani toa kiduku apigane saa 12? Haiwezekani. Saa 6 usiku watu washalala huko. Ndio maana halisi ya mabingwa, mashindano ya kimabingwa.
Tugande hapo hapo kwa Young Africans, press imefanyika leo. Ramovic ameongea maneno mengi sana na kutoa kauli kwamba kesho tunakwenda kulipuka kama moto.
Ndio.
Kauli ya Ramovic kwako wewe unaichukuliaje Ambokile, kwamba kesho tunakwenda kulipuka kama moto? Tuichambue kauli ya Ramovic kwamba.
Kulipuka kama moto. Mimi niseme tu kwamba ni kauli nzuri, lakini ni kauli ambayo kwa Young Africans wanatakiwa wajue wanakwenda kumlipua nani.
Ni kauli nzuri lakini
wajue wanakwenda kumlipua nani, maanake vinginevyo watu wakashangaa ukalipuliwa wewe. Ndio maana nikasema kwenye namna ambavyo Young Africans inavyocheza imetuthibitishia kuwa ni timu pekee ambayo katika mashindano ya kimataifa unaenjoy kuiona Young Africans ikicheza, kwa maana ya kwamba haichezi kizamani, si ndio? Yani inacheza soka ambalo sio kwa kujilinda, yani wanafunguka kucheza kwa pamoja, na ndio maana ukiangalia Young Africans kwenye uwakilishi wao kimataifa, mbali na kucheza soka safi, lakini bado wanashindwa kuwa na tathmini kwamba wapi ambapo wanakosea, hadi inawezekana kuna muda unafika upate clean sheet, si ndio? Ni kutokana na ambavyo yes unacheza soka safi, lakini nidhamu ya kujilinda. Ramovic asije akalipuliwa yeye.
Ramovic Kwamba
Ndo mashaka yangu makubwa sana. Amesema wanakwenda kucheza kwa kujilipua, si ndio? Hofu yangu ni kwamba asije akalipuliwa yeye. Young Africans haiendi kucheza na Ken Gold. Young Africans haiendi kucheza na Sfaxien. Young Africans haiendi kucheza na Pamba. Si ndio? Kwa lazima discipline ikawe ya kutosha. Unapomlipua mtu mmalize kabisa.
Muue.
Ummalize kabisa.
Unaweza
Sasa ukimlipua mtu bado anafukuta miguu akiinuka kazi unayo.
Kwa huenda kauli ya Ramovic kamhukumu yeye mwenyewe pia kesho.
Nashindwa kusema mazima hilo kwa sababu ndio maana kuna uchambuzi kabla ya game na baada ya game. Kwa hiyo baada ya game tutakwenda kujua kalipuliwa au imekuwaje. Wasipokuwa makini hii mechi huenda kaa Ruba ikang'ang'ania mtu hii mechi.
Yani kwamba nini?
Hii mechi. Yani hapa anaweza kuwa na mashaka kwa sababu hizi calculator hizi calculator uwanjani pale bila maombi haziwezi kufanya kazi.
Mechi inahitaji sana mashabiki wananchi Young Africans. Takwimu ukiziangalia mpaka hivi sasa bado haziridhishi mashabiki bado kwa namna ya ukataji wa tiketi. Ambokile, hii mechi kama Young Africans mashabiki wao wana wasaliti wachezaji wao, huenda Young Africans wakipoteza mashabiki ndio wao wanalaumu. Mechi inahitaji sana mashabiki.
Yeah, ni kweli. Na mimi pia nitashangaa kuona kwamba shabiki kweli wa Young Africans kwenye mechi ambayo ya kwenda kuweka rekodi nyingine kibabe hatokei uwanjani. Huyu atakuwa ni shabiki wa hovyo kupitiliza. Shabiki wa kweli ambaye anaipenda timu yake lazima akaishuhudie Young Africans wakati inapokwenda kucheza mchezo wa hatima. Lakini niombe tu kwamba kama itakuwa hali mbaya kufikia leo hii saa 4 usiku, Young Africans kama kweli tiketi hazijaisha, kuna haja sasa ya kudamka saa 11:30 asubuhi Benjamin Mkapa, yani mwananchi atangaziwe kabisa, Ukija kuna supu ya kutosha
Tiketi. Kwamba bure. Yani kabla ya game kuna
ya namna namna. Kumbuka Yanga timu ambayo ilikuwa ni mfano wa kuigwa kujaza washabiki uwanjani kwenye mechi za kimataifa ilikuwa ni Simba Sports Club. Lakini katika kitu ambacho wana Simba kimekwenda kuharibu ni Young Africans. Young Africans wanachama wao na washabiki wameambukiza Simba sasa hivi hawajazi uwanja. Yes. Yaani wameambukiza Simba sasa hivi hawajazi uwanja, wamekuwa ni watu ambao ni wahuni sasa. Watu wa kung'oa viti. Yaani mpaka dakika tuna wasiwasi. Yaani ukikuta koki haipo uwanjani, ukikuta kiti hakipo, jua kuna mtu wa Simba kapita.
Kumbe.
Ndio, kwani uongo? Na ndio maana uko nyumba door to door katika kuweza kuchangishana. Hilo huo ni ukweli usiopingika.
Young Africans Ali Shaba ni kama umeongea kwamba GSM ameweka mzigo mara mbili yake ambao umewekwa katika mechi ya TP Club Anga Mazembe pamoja na mechi ya Al Hilal. Inaenda kuongeza nini hizi ofa ambazo GSM wanaweka kwenye mchezo wa kesho Ambokile?
Yes, ni kweli kuna spirit kubwa ambayo inakwenda kuongezeka kwa wachezaji wa Young Africans kwa sababu anajua kuna mzigo ambao bosi ameahidi, na niwaambie tu kwamba hii mechi ya MC Alger, hata kama ikitokea MC Alger ikaingia kwenye mfumo wa kuchapika goli 3, lakini ni mechi ngumu sana kuliko ya Al Hilal.
Ni mechi ngumu sana kuliko ya Al Hilal. Mimi ninachowaambia, unapocheza na mpinzani ambaye ashafuzu, hasa hata ile concentration tu inakuwa ni ya kawaida. Na ndio maana Ibenge akasema mapema kabisa, hii ni game ambayo ni ngumu lakini haina umuhimu wowote. Lakini hii mechi ni ngumu alafu ina umuhimu kwa Yanga na ni ngumu alafu pia ina umuhimu kwa MC Alger. Kwa hiyo kwa kitendo cha bosi kutangaza dau kwamba mkishinda kuna huu mzigo, ninaamini kabisa kwamba huu ndio wakati wa wachezaji wa Yanga kuthibitisha kwamba wana wachezaji wa African Classic Player, yani Classic Player Africa, ndio muda wa kuthibitisha. Kumbuka Yanga wameweka rekodi ya kumfukuza Mwarabu katika hatua nyeti kama hizi.
Na kupigana juu, Waarabu walipigana hapa.
Walipigana kwa sababu ya namna ambavyo watu wamepelekewa moto. Unakuja kuona wanapigana watu, lakini watu hawang'oi viti. Yaani unaondolewa. Yaani unapigwa kisawasawa. Mimi naipongeza Young Africans kama itaendeleza jambo hili la kumpasua mtu ndani ya dakika 90, ondoa zile za nyongeza. Kumpasua mtu ndani ya dakika 90 kapasuka. Si ndio? Wanaanza kuvurugana alafu nyie viti hamng'oi. Hawa ni watu wa maana sana Young Africans.
Wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Pigani nyie kwa nyie. Pigani nyie kwa nyie, maana yake mmewazidi uwezo.
Okay.
Yes.